Na tunaingia kitengo cha patanisho, msikilizaji, ambapo ningependa tupatanishe Achieng na mme wake. Anasema ako Kitengela na amefika mwisho ya maisha kulingana na vile ameeleza pale, kwa sababu eti mme wake amwamini, walikosana Januari. Kwa hivyo ningependa kusikia mambo yake pale, na kabla hapo, haya, wacha nimpigie Achieng tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo, kwa sababu anasema amekosana na mume wake na anasema eti mume wake amwamini. Sasa tujui ni kwa nini amwamini. Ningeomba Achieng, shika simu yetu tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Hello?
Hello.
Achieng, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unaweza ongea kwa sauti?
Tunaongea.
Umetuma SMS ya patanisho hapa Radio Jambo, eh? Na umetuambia kwa SMS eti umekosana na bwanako na ni kwa sababu akuamini.
Aniamini kabisa.
Hebu tueleze nini ilitokea na ni kwa nini akuamini. Hebu tueleze tafadhali.
Unajua huu mume tukianzana na yeye mwanzo tulikuwa tu sawa, hata kila kitu tulikuwa tunaweka tu transparent. Sasa ilifika wakati ingine akaanza tu kugeuka, hata ile pesa alikuwa ananipea chakula anapunguza, ananiambia sijui kazi imekuwa chini, mambo mingi tu. Nikaona ni kama ameanza kuleta maneno maneno, na kuna maneno yani, kuna mtu alituunganisha na yeye ndio tukapatana. Kuna maneno alikuwa ananiambia before. Sasa ndio nikaona ile maneno yenye ule mama ananiambia na yenye naona mambo imebadilika ni kama ya ukweli.
Kwani huyo mama aliwaunganisha?
Kuna mama alituunganisha na yeye.
Okay, na huyo mama alikuambia maneno gani hayo?
Aliniambia huyu mzee wangu ananunuanga wanawake huko kwa street, anaenda nao. Sasa nikafikiria hii upunguzo ya pesa ni kama anatumia pesa kwa hao wanawake, nilikuwa naambiwa.
Aya.
Sasa ikaleta shida mpaka mi nikaanza kukuwa na stress, pia mi nilikuwa najaribu huku na kule juu, nilikuwa nataka nikae na mzee niishi na yeye venye tunaweza pendana. Sasa ndio nikamwambia, sasa kama umeanza hivi na watoto bado ni wadogo, tulee watoto na umeanza na mimi hivi na hata hatujakaa, tumekaa na yeye miaka 3 hivi. Sasa ndio ikanipea stress, nikatoroka huko kwake, nikaenda nikakomboa nyumba yangu, mi nikaanza kukaa huko kwa nyumba yangu. Tukakaa kwa nyumba yangu, tunapigiana simu, lakini ananiambia nirudi, lakini aniamini. Kwa hii ndoa anakaa tu, saa zingine anaanza kunitukana, hata akipata nimeenda kwa duka hivi anasema nimeenda kurandaranda na wanaume, yaani kwa barabara hata huwezi ongea na mtu, anasema hao ni mabwana zako, mambo tu mingi ako nayo.
Okay, na Achieng, licha ya haya yote wewe bado nataka kurudiana naye kwa sababu umetutumia patanisho, na patanisho najua huwa ni ya kuleta wawili ambao wamekosana wasikizane, waelewane na warudiane. Kwa hivyo ungependa kurudiana naye?
Mi nilikuwa nataka turudiane na yeye, aniamini kama bibi yake na mi nimwamini. Hizo maneno zote nilikuwa nasikia kwake nisiweke kwa roho juu zinanipea stress, juu hata mi zangu najua labda atasema zangu zenye ako nazo zenye zinampea stress.
Okay, lakini wewe kwa hivyo tuseme wewe pia umwamini?
Sahau yote. Sasa mi simuamini juu kuambiwa, lakini sijaimpata. Sasa yeye ndiye anaweza sema yenye ako nayo kwa roho yake, ndio maana ananigeuzia maneno hivyo juu tukianza tulianza mzuri. Sasa sahii amegeuka tu kabisa, yaani anakaa tu na mimi ni kama mi nilikuwa mwizi kwake, stranger tu fulani.
Kila kitu ananificha.
Haya, shikilia hapo kidogo Achieng, nimpigie simu nisikie anasemaje na muweze kuongea, sawa?
Sawa.
Usikate simu tafadhali, tulia kidogo tu, baada ya dakika kama 2 hivi tunampigia simu. Wewe Bwana Abraham, naomba ushike simu yetu. Halo, Naongea na Abraham.
Halo. Ndio mimi Abraham.
Abraham, eh? Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa.
Wachana na huyo maneno yake.
Kwa hivyo tayari ushajua.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, hey, kazi ngumu hapa nakwambia. Achieng.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Achieng, unanipata? Huyo ndio mzee.
Anakuanga hivyo.
Umesikia sauti yake?
Nimesikia sauti yake, anakuanga hivyo, anafanyanga vitu ukimuuliza anakana kabisa.
Kwa sababu nimeanza tu kuongea akakata simu, anasema wachana na huyo.
Hebu mpigie tena.
Unataka nimpigie tena? We, lakini si atanikatia tena. Anyway, wacha nijaribu kumpigia tena. Sasa Abraham amekata tu simu yangu kwa.
Please enter your complete PIN number.
Anyway, mimi nimezoea kukatiwa simu hapa Patanisho. Si jambo geni, lakini wacha nijaribu tena nione kama atashika ama kama atazungumza. Najaribu kupata Abraham.
The person you have called is busy.
Hey, ametuwekea busy.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Ametuwekea busy. Huyu jamaa sidhani kama ataongea vile naona. Vile naona sidhani kama ataongea. Achieng. Huyu mzee sidhani kama ataongea kwa sababu nimempigia tena na hajashika, lakini baadaye ikasema busy. Hiyo inamaanisha amefinya busy pale. Ni kama hataki kuongea.
Sawa.
Lakini umesema ukimpigia simu huwa anashika.
Sawa. Tena anaongea mzuri sana, lakini ukimwongelesha mnaongea, anajua kuna maneno mingi niko nayo kwa roho, anajua labda nataka kumwanika. Sasa unajua hataki.
Oh, ameogopa labda unataka kumwanika.
Juu ameshapitia hata dada yangu mwenye ananifuata walishaenda na yeye. Sasa anafikiria hizo maneno nitaleta hewani. Sasa nikataki.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, nani Achieng, unamaanisha nini? Unasema ati
Alishapitia hadi dada yangu mwenye ananifuata. Sasa anaona kama hizo maneno
alilala na dadako. Walikuwa kwa uhusiano
walikuwa kwa uhusiano kama nimeenda nyumbani.
wakati ulikuwa umeenda nyumbani, na wewe ulijuaje?
Yeye mwenyewe anakuja kuniambia ati dada yangu alikuja hapo kunitafuta. Nikiuliza dada yangu ananiambia yeye hakukuja. Kumbe wameambiana wasiniambie, lakini yeye dada yangu nikiwa kwetu, unajua tulienda na yeye kwetu ushago mzee. Sasa dada yangu alimpigia tukiwa ushago, akaweka mouthpiece, loudspeaker yani. Sasa loudspeaker akaambia dadangu, anamwambia ati asiniambie ati tunaongeanga na yeye. Na mimi nikasikia kwa hiyo loudspeaker yenye alisema aliweka. Sasa wacha tu akae hivyo, ni kama ananichezea tu, wacha nita move on tu kwake.
Ya, kwa hivyo kwa sababu ikiwa ni mwanamume ambaye labda ana uhusiano hata na dadako, jamani, hii inamaanisha ni mkora.
Mimi nilikuwa nataka tu aongee yenye anaweza ongea. Kama ataongea nisikie shida yangu kati yangu na yeye, ama aone shida yangu kati yangu na yeye, tutatue, alafu tukue tuone wenye tunaweza kuwa. Juu mwanzo tukianza tulikuwa tu wazuri, hata pin yangu ya M-Pesa alikuwa anajua kila kitu, lakini alirudi tu akabadilika kabisa. Hata mimi sasa itabidi nibadilike.
Okay. Na huyu dadako huwa mnaongea naye vizuri eh? Hauna shida naye licha ya kwamba ana uhusiano na bwanako?
Dadangu hatuongei, hata tulishapigana tu. Nikienda kumuuliza akaanza kunishika tai. Hatuongei kabisa na hata sidhani kama tutaongea.
Hauoni kama mtaweza kupatana? Na sasa hivi yuko wapi? Yeye yuko wapi? Wanaendelea kuongea na huyu bwanako?
Nasikia anaendanga hata huko kwangu, wanaendelea kuongea,
So tuseme ni kama huyu dadako mdogo amekunyang'anya bwana.
lakini hajaenda kukaa hapo juu hata yeye aliwachana na bwana yake, hakuna watoto wanne.
Ai!
Huyo mtu hawezi mchukua,
Hey. Ana watoto wanne, ameachana bwanake, amekuja kwa bwanako.
na hata huyo anamdanganya tu, bado hawezi mpeleka mahali.
Hey, hey. Hii ni Afro Cinema jamani, we. Kwa hivyo Achieng, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kupata bwanako tena. One more last time eh. Wacha nijaribu tena eh. Aya, shikilia kidogo tu nijaribu kumpata tena. I hope labda alikuwa nasikiza na I hope atashika.
Please enter your complete PIN number.
Kama atashika itabidi tukubali na tuweze kuzungumzia hii kesi kwa sababu kuna maneno mengi hapa ambayo yanachipuka kwa hii kesi ya Achieng. Eh? Dadake mdogo.
The person you have called is not reachable.
Okay, hapatikani.
We will notify you when the
Amezima simu, amezima simu. Achieng, bwanako amezima simu eh?
Ananipigia na namba ingine,
Oh, anajaribu kukupigia.
akona line kama nne.
Hey, line nini anafanya nazo nini?
Yeye ndiye anajua Safaricom 2, Airtel na Telcom.
Kwani anafanya kazi gani?
Anafanyanga kibarua huku Isili.
Oh, ni mtu wa kibarua. Hey, Achieng, itabidi sasa nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Sawa, hata mimi naona kitu hapo ndani, nimeamua tu acha tu akae.
Umeamua tu sasa hivi wacha tu akae. Ikiwa labda nakusikiza sasa hivi, maneno ya mwisho ungependa kumwambia ni nini?
Ningependa kumwambia hata mi si bibi wa kwanza kwake. Sasa awache nitafute hata bwana mi nikae juu ananipigia simu hata saa 8 ya usiku. Awachane na mimi kabisa, aendelee na maisha yake na mimi niendelee na yangu.
Pole sana, pole sana Achieng. Napatia wanajambo nafasi wa kupatia ushauri eh? Na asante sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Asante.
Okay. Masaibu ambao mwanadada anapitia pale. Msikilizaji, ningependa utoe sauti yako baada ya muda usio mrefu. Namba ya simu ni 020 44 45 975.